Okay, as usual, kwa wale ambao hawaifahamu hii inaitwa hydrochloric acid au katika in short term inaitwa HCl. Matumizi ya hii bwana inatumika kutengeneza sabuni mbalimbali ikiwemo sabuni za kusafishia tiles, marumaru, jinsi ya kusafisha rejeta. Hii ndio inatumika katika kazi hizo zote. Na katika kuitumia hii unaweza kuchukua lita moja ya hii ukaweka kwenye maji lita 4, kisha yale maji lita 4 unaweza kaja kuyatumia katika kutengeneza bidhaa ambazo nimekutajia hapo, ya kusafisha rejeta, jinsi ya kutengeneza tiles na marumaru kusafishia. Katika utengenezaji wa sabuni ya disinfectant vile vile asidi hainusuriki, lazima tuitumie. Je, tunatumia kiasi gani katika lita ngapi? Haya yote utayapata kupitia kitabu changu cha kijasiriamali ambacho hivi soon kimelaunch mwezi wa 9 if I am not mistaken. Ndani ya kitabu hicho utajifunza vitu vingi sana ikiwemo jinsi gani ya kutengeneza hii sabuni ambayo leo hii tunaitengeneza, inaitwa disinfectant au inaitwa toilet cleaner, tiles cleaner, marumaru cleaner. Kwa hiyo hayo yote ni majina ambayo yanafahamika katika utengenezaji wa hizi bidhaa. Unatia maji katika mwendelezo wa episode ya pili hii hapa, unatia maji katika sabuni yako, unaendelea kukoroga. Hayo si maziwa, hiyo ni sabuni, lakini huu ndo mwanzo. Nadhani wengi sana huwa hawafahamu jinsi ya kufanya. Kwa hiyo utatia maji kiasi ambacho wewe unataka. Je, ukiwa unataka kiasi cha lita 10, lita 20, lita 50, lita 100, vipimo vyote nimekwambia ndani ya kitabu changu kinapatikana. Kwa hiyo fuatilia jinsi gani ukipata hicho kitabu na nitakwambia njia ya kupata hicho kitabu, kisha utakinunua, utapata hizi vitu vyote update ambazo kila siku na kufahamisha jinsi ya kufanya. Tuombe Mungu, tuombe uzima. Kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo vinaendelea kuja kila siku, kwa sababu nimejipanga na kujiandaa kuhusiana na kuwasaidia watu. Kwa hiyo acha nifanye kweli katika kuwasaidia. Ndio maana nimetunga kitabu ambacho kinawasaidia wajasiriamali, kinauzwa kwa bei nafuu kabisa. Mimi sikutaka kuuza 10,000, 20,000, nilijua kuna watu wana uwezo wa hali ya chini, kwa hiyo ndio maana nikaamua kitabu changu nikiuze kwa 7,000 tu. Na hichi kitabu ni kizuri kweli kweli, kwa wale ambao wameshakitumia wameona maajabu yake. Kuna dadangu Violet kule, kuna dadangu wa Vingunguti pale, kuna dadangu wa Posta kule, kuna dadangu wengine sasa wameshapiga hatua, wana produce vitu mengi kabisa kupitia kitabu hichi cha kijasiriamali ambacho kinafahamika kwa jina la mjasiriamali mbunifu. Kimeandikwa na mimi mwenyewe Mohamed Gawaza. Ikiwa hujapata kopi ya hicho kitabu, fanya haraka sana upate hicho kopi ya hicho kitabu kwa gharama ya 7,000 tu. Vile vile kwa wale ambao wanataka vitu vingine zaidi matilio, basi wanipigie namba zangu hizo hapo, watapata hizi matilio, watapata hizi malighafi, nitawafahamisha wapi wakupata. Then tunatia perfume ambayo leo tulikuwa nayo aina ya pine, na hii ndio perfume nzuri sana ambayo inaitwa antibacterial perfume ambayo inaweza kaua bakteria katika choo, sehemu chafu chafu vile, na harufu yake huwa inakonko inachoma choma hivi. Kwa hiyo hizi zote vinatumika moja kwa moja katika utengenezaji wako wa hii disinfectant. Yeah. Kingine sodium sulfate. Sodium sulfate inatumika kuongeza uzito. Na katika video hii nitaishia katika hatua hii ya kuongeza sodium sulfate. Kuna video ya tatu ambayo itakuwa ya mwisho, itaelezea kwa kina jinsi ya kuweka rangi, jinsi ya kuongeza asidi, jinsi ya kusubiri povu lishuke na jinsi ya kufanya package. Kwa hiyo tusubiri video ya tatu utafahamu kipi na kipi kinajiri. Naendelea kukumbusha tu kama unataka vipimo sodium sulfate kiasi gani katika lita ngapi, kitabu hichi hapa. Mjasiriamali mbunifu. Hii ni first version. Kwa njia soft copy kwa gharama 7,000 Gawaza Entrepreneurship Group. Utakipata baada ya malipo 0718567689 au 0684863138, utatumiwa moja kwa moja. Ukiona hii ngumu, kuna group la WhatsApp ili hapa. Karibu sana ujiunge katika ile group. Tunaitwa matangazo ya ujasiriamali. Linafanya vitu vingi sana. Kama ile utaki kuna lingine inaitwa Gawaza Business, kama utaki kuna lingine inaitwa biashara na elimu. Yapo mengi sana. Kuna lingine inaitwa Elimika, hiyo ndio baba lao. Kwa gharama chache nafuu kabisa utajiunga. Ulikuwa na mimi Mohamed Gawaza au Gawaza Entrepreneurship Group. So kwa mawasiliano.